Hi guys, karibuni katika chaneli yangu. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuniona hapa au kuangalia hapa, tafadhali usisahau kusubscribe. Hichi kitu ndio kila siku ambacho nimekuwa nikisema. Usiangalie tu kama wewe unajijua kuwa huja subscribe. Angalia hapo mkono wako wa kulia kuna maneno yameandikwa subscribe. Sasa ili kuendelea kuniona kwenye video nyingine na nyingine, kwa kile ambacho naona leo kimekufurahisha na kimekufundisha. Mimi sio mtu wa comedy kuwa nakuja hapa kuletea kitu cha comedy. Nakuletea kitu ambacho kinakufaidisha wewe kwenye maisha yako ya sasa na ya baadaye, ambacho hunilipi chochote, wewe unajifunza hapo kwa faida yako mwenyewe. Kwa hiyo tafadhali, kama unajua kuwa mimi namfuatilia huyu dada lakini sija subscribe, sasa ili niendelee kupata mafunzo mengine na mengine anayoyaweka hapa, basi bonyeza haya maneno subscribe ambayo yameandikwa subscribe mkono wako wa kulia, hayo mekundu. Alafu mwisho utamalizia kubonyeza hicho kikengele ili tu kila ninapoweka video uwe unapata taarifa kuwa dada Msalike ameweka video nyingine. Kwa hiyo fungua ujifunze. Leo niko hapa kwa story ambayo ni bad news kwa wengi wengi pia ambao watakaoisikia na ambao hawana uelewa pia wa hichi kitu. Ni story mbaya kidogo ambayo si nzuri kuisikia, inasikitisha, ingawa si kitu kigeni, hichi kitu kilikuwepo lakini hakikuwa kigumu kama ilivyo sasa. Kitu ambacho nimekuletea hapa leo ni kuhusu hii story ambayo inahusu watu wengi ambao maagent wanatafutia watu kazi za ughaibuni huko, unasikia wanaongea neno inaitwa medical. Bwana, hujafanya medical au gharama za medical zimekuwa kubwa au hivi medical, ili neno umekuwa mkilisikia sana. Kwa mtu yoyote ambaye amekuwa akisikia, tafadhali naomba uangalie video hii mpaka mwisho ili ujifunze hichi kitu ambacho ninachokuambia hapa leo, watu wengi waweze kufahamu nini maana ya medical na kwa nini imekuwa ina changamoto sana sasa hivi mambo ya medical na kwa nini imekuwa hivi. Nitakufafanulia zaidi. Kwanza kabisa, jambo la medical lilikuwepo tangu zamani. Medical ni vipimo vyako mwenyewe, inaitwa check up, yani kucheki mwili wako kuwa huna magonjwa ya kuambukiza, huna vitu magonjwa ambayo hayataweza wewe kufanya mwili wako uhimili kwenye ile nchi unayoenda. Hiyo inaitwa check up ya mwili wako, yani medical ni ile kufanya check up ya mwili wako. Umefanya vipimo maradhi kama vile ukimwi, nini, malaria, UTI, sijui ini, figo, sukari, pressure, vitu vingi vingi hapo. Kutokana na maisha yetu na hali yetu ilivyokuwa, tulikuwa hatuna kawaida ya kufanya full check up wanaita kwa kizungu, yaani kufanya ile check up ya mwili wangu wote. Ina maana nikapiga mpaka x-ray, nikafanya sijui mpaka kitu gani humo. Ilikuwa inagharimu pesa nyingi kwa watu walikuwa wanashindwa, wanafanya tu vile vitu vichache ambavyo ni vya muhimu kama vile ukimwi, mimba, UTI, malaria, ini hiyo, na ni yaani baadhi ya vitu hapa vilikuwa vinachukuliwa ambavyo vya hatari hatari, ni kama vile magonjwa ambayo tunayafahamu. Kwa hiyo walikuwa wakifanya medical kama zile, hazikuwepo medical za gharama kubwa. Kwa hiyo ilikuwa medical hiyo au check up hiyo au vipimo hivyo vilikuwa havizidi kwenye ile 100,000 hivi na kushuka chini, mpaka 30,000 mpaka 20,000. Watu wamefanya vipimo na wakabahatika kutuma kwenye zile nchi ambazo wanataka kwenda na wakabahatika kupata visa. Ndivyo maisha yalivyokuwa yakiendelea. Lakini kwa sasa hiyo yote imeondolewa. Hiyo yote imefanywa nini? Imeondolewa. Tafadhali fuatana na mimi mpaka mwisho ili uelewe kitu gani ninachokuletea hapa. Kwa sababu wengi wetu wamekuwa wakiongea, unajua mimi sitaki kutoa check up, kufanya sijui kutoa hela kwa huyo agent anayonitafutia kazi kwa sababu kila kitu anafanya boss. Niwaambieni, sio kwamba alikuwa boss ndo anafanya, samahani kidogo nina mafua. Sio kwamba alikuwa boss ndo anakulipia mpaka hiyo check up. Hapana. Yule mtu ambaye anayekusafirisha wala kutafutia kazi.
Sio kwamba yule bosi alikuwa anakulipia kila kitu, yaani anakufanyia mpaka hiyo check up, yaani mpaka vipimo hivyo ambavyo vinaongelewa. Ilikuwa ni makubaliano baina ya yule aliyokutafutia kazi na yule bosi kuwa msaidie tu huyu mtu namwamini, hana matatizo, hana ugonjwa, hana nini, kwa sababu kabla ya yote huyu mtu lazima atakuwa amekuhoji. Una maradhi yoyote, labda una chochote, una changamoto yoyote, na we kama ni ubinadamu, ni msema ukweli, utakuwa umemwambia kuwa mimi niko vizuri, sina changamoto yoyote. Na kuna wengine walikuwa wanafanyiwa vipimo kwa makubaliano baina ya yule mtu anayemtafutia kazi na huyu anayotafuta kazi, kuwa ukifika kazini unatakiwa unilipe pesa ambayo nitakutolea kwenye vipimo. Sasa hapo sitaki kuingilia kwenye mambo yao, walikuwa wao wanajua wanapatana kivipi na wanalipana kivipi. Hiyo watu wengi wameweza kuilipa. Lakini kwa watu wengi, asilimia nyingi ya watu ambao nimewatafutia mimi, sidhani kama kuna mtu niliwahi kumtoza gharama. Labda ni ile kumwambia kuwa jipime mwenyewe, yaani kapime we mwenyewe kwa sababu ndio unataka kazi. Nenda hospitali unayojua wewe, ambayo unajua itakupima kipimo hichi na hichi na hichi, jipime. Ukisha kujipima, ukimaliza uko sawa, nitumie vipimo vyako, mimi nikutafutie bosi akupe kazi ufanye kazi. Na wengi wao wamekuwa mpaka leo wananishukuru, wanafanya kazi kwa njia hiyo na wako vizuri na wako salama salimini kabisa. Lakini kitu ambacho nimekuja hapa kukuambia kuwa kilichoibuka, kwa nini imebidi nikae hapa niongee na wewe ili nikufahamishe kuwa unaweza ukaambiwa tofauti. Wenda mimi mwenyewe ambaye utanitafuta kuwa nataka kazi, alafu kaona nimekuletea hii habari utashangaa. Mbona kuna dada mmoja nasikia alitafutiwa kazi, alifanya vipimo tu sehemu sijui vya 30,000 na akaondoka. Kwa nini mimi nimeambiwa gharama hizi? Serikali kuanzia sasa imebadilisha, imeweka hospitali maalum ambazo ni za kufanya hivyo vipimo kwa gharama iliyowekwa pale. Kwa hiyo mtu atake asitake, anataka kazi, ni lazima aende kwenye hizo hospitali ambazo imeteua serikali kwa wale wote ambao wanaenda kufanya kazi nchi za Kiarabu. Anatakiwa afanye check up kwenye hizo hospitali. Akifanya check up kwenye hiyo hospitali, ndipo yeye itamruhusu kupata visa kwenye hiyo nchi ambayo anaenda. Nayo gharama imekuwa ni kubwa. Sio kubwa kivile kwa mtu ambaye anaona mbali, anajua kuwa anaenda kutafuta nini na nimetoka wapi. Sio kubwa kiivo ya kuanza kuogopana, ila tu ni kitu ambacho sisi Watanzania tumezoea kuwa kila kitu nasikia wanafanya bure, kila kitu wanafanya bure, kila kitu wanafanya bure, kila kitu mimi nikifika huko itakuwa kila kitu vitu vya bure. Ndio maana watu wengi wamekuwa wanapitia changamoto. Hutaki kujigharamia hata kitu kimoja. Unataka yule mtu aliyokusimamia kwenye kazi akugharamikie kila kitu, yani akusimamilie kwenye kila kitu. Kwanza akutafutie bosi, akubembelezee kwa yule bosi mshahara ambao wewe utakufaa, akubembelezee kuwa bwana, huyu mtu kaa naye kwenye mazingira mazuri, tafadhali usije ukamfanyia 1 2 3 kitu kibaya, mimi ni dhamana kwake. Kumbuka huyu mtu ameweka rehani maisha yake kwa ajili yako wewe. Aongee naye yule bosi mpaka wapatane, alafu wewe akutumie, atume vile vitu kwa yule bosi, utolewe visa uende. Leo hii unafanya kazi vizuri, upo mikono salama, huna changamoto yoyote na nini hivyo. Watu wanataka mambo kama hayo, wanataka mitelemko kama hiyo. Jamani, haiendi hivyo, haiendi hivyo. Ni lazima tujiongeze kuwa mtu anakutafutia. Sio watu wote wanawatafutia watu bure kama ninavyokuambia mimi hapa kuwa hunipi shilingi 10 ufanye. Sio kila mtu huwa anatoa msaada jamani. Ingekuwa ni hivyo, hakuna mtu angekuwa maskini, kwa sababu ukiangalia kila mtu mwenye uwezo, ukienda sana anakupa gari, anakupa hela, anakupa chakula, anakupa nyumba. Lakini tuna watu wachache ambao wanakumbuka kumpa mtu mwingine kitu. Hasa mtu atakasema, mbona mtu fulani anafanyaga bure, kwa nini nyinyi huku mnafanya kwa pesa? Mtu fulani, sio watu wote. Mtu ambaye amekuwa akimsaidia mtu kazi pasipo kumlipisha hata shilingi 10. Kwa upande wangu nijisemeni mimi, sijui wengine. Wengine wanakatwa mishahara.